Anajua anachoenda kukipata. Hata asipoondoka saa hii akasema saa 5, anajua kipo. Unatoka hapa unaenda sokoni ukijua leo mabibo mikungu ya ndizi ipo, si ndio? Mamalize. Yaani unaenda ukijua unachoenda kufanya nini, kuchukua. Lakini kuna mtu ameajiriwa anafanya kazi, siku ya interview aliambiwa mshahara itakuwa 400,000. Anaenda asubuhi, anarudi jioni, kwa sababu hajakipata. Anaenda tena, anarudi jioni. Siku ya kwanza ya 20, ya 30, inavuka ya 31. Bwana asifiwe. Wanamuita, wanampa laki. Huyu mwajiriwa, manake alikuwa anaendaga tu, anarudi, hajui alichokuwa anaenda anakipata. Sijui mnanielewa. Unaweza ukakuta utaratibu umebadilika hapo katikati, we hujui, na unaona wakikueleza watakuvunja moyo. Umeamka, umepanda usafiri, nauli, umeenda, umefanya, kwa sababu yale unayoyafanya hayahusiki na kile kipato unachotaka. Ndio maana pana shida kwenye ajira, lakini hapana shida kwenye kazi. Mnaelewa ninachosema? Pana shida kubwa kwenye ajira. Hata dunia hii watu wengi sana, hata serikali pia, ni shida kupata ajira, lakini sio shida kupata kazi, kwa sababu ajira inamtegemea mwajiri, lakini kazi inakutegemea wewe. Gabriel, nimesemaje? Kimbiza mic.
Ajira inamtegemea mwajiri, lakini kazi inakutegemea wewe.
Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ajira inakutegemea, inamtegemea mwajiri, lakini kazi inakutegemea wewe. Yaani wewe ndio utatoa chombo hiki utaweka hapa, utahamisha, utapeleka store, utatoa store utaweka hapa, utaambiwa ukafanye hii na nini, lakini mbele unachotegemea wewe ni mwajiri. Sasa kazi inakutegemea wewe, yaani unajua kabisa nikifanya 1, 2, 3 ninapata pesa hii. Ndio maana tunatofautiana.